Adamson. Kama kawaida tumepata neema ya kuzungumza neno la Mungu, na kwanza kipekee tunamshukuru Mungu kwa nafasi hii ya kipekee, lakini pia tunamshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi tuliyoipata kwa Kingsway Hotel. Hii ni hoteli nzuri, na nakushauri ndugu yangu, kama una mahitaji ya hoteli hapa hapa Morogoro, Kingsway Hotel ni kwa ajili yako. Na nataka tujifunze neno la Mungu kutoka kitabu cha Zaburi sura ya 37 mstari wa 4 na wa 5. Neno la Mungu linasema, nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako. Umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini, naye atafanya. Sasa kwenye hili neno la Mungu ni vizuri kuelewa ya kwamba Biblia inaposema nawe utajifurahisha kwa Bwana, inamaanisha ya kwamba kuna nyakati nyingine sio nyakati za burudiko, kuna nyakati nyingine ni nyakati za kuhuzunisha, ni nyakati ngumu, lakini Biblia inatuasa kwamba tujifurahishe. Maana ya kujifurahisha ni maana yake ni kuilazimisha furaha hata wakati ambao sio wa furaha. Maana nyingine ni kwamba unapojifurahisha, maana yake ni ishara ya imani kwamba unamjua yule aliyekupatia, atakayekupatia kile ambacho unakihitaji. Kwa hiyo hakikisha unajifurahisha, maanake hilo ni tendo la imani la kwamba unaenda kupokea kile ambacho Mungu amekusudia kwa ajili yako. Lakini Mungu anaeleza pia, ukisoma kwenye mstari wa 5 inasema kwamba mkabidhi Bwana njia yako, pia mtumaini naye atafanya. Ni pale pale ya kwamba huwezi kujifurahisha kama hujamkabidhi Bwana njia yako. Yale yote unaona kwamba ni magumu na unajua huyawezi, don't carry them, usiyabebe. Amua kumkabidhi Bwana njia zako. Lakini pia uwe na tumaini kwa Mungu wako, naye atafanya. Sio kwamba naye anaweza akafanya. Neno la Mungu linasema naye atafanya. Ninaomba kwamba hili neno likafanyike kuwa sehemu ya maisha yako sasa na hata milele, ya kwamba kwenye jambo lolote hakikisha furaha inatawala, hakikisha huzuni inakaa mbali, ujifurahishe kwa Bwana ili Mungu akupe haja ya moyo wako. Mungu akubariki sana. Karibu tena wakati mwingine kutoka hapa hapa Kingsway Hotel. David Adamson, be blessed.